Mwanangu, si mcheche mwanangu. Ile si mcheche. Si yule mwamba? Yule brother mkubwa si aliniuzia simu. Simu mwanangu, nimefika mtaani. Natoa laini. Kabla sijaweka laini mwanangu, simu inapigwa. Umeelewa? Hamna. Nashangaa sijakaa sawa, imejipokea. Unaona bwana? Kwenye kujipokea nasikia sauti. Unaogopa kupokea? Unaogopa kupokea? Mtu kacheka, kakata. Wewe mwanangu, kwa sababu ndani mtaani kuna nani?
Sema nini ujue? Sasa ujue mazingira yako cheche, ujue mimi kaona nakimbia kutoka kule Msobe nikajua labda unakuja ile umekutana na wazee, sema nikamwokoe mwanangu, sio ujue. Kumbe kuja uzungumzia masuala ya simu. Sema sikia sasa kuelekeze. Ujue yule mwamba wako mimi kuelekeza wewe, mbona mwamba anaonekana kama jau, sio ujue. Anaonekana mjanja mjanja sana. Ujue mwamba anachonga yule ujue.
Wasikia sasa mwanangu. Na mtu niko sasa.
Mzani.
Tuingie ndani. Ni simu mwanangu. Yaani toka siku ile mwanangu sijaishika tena. Yaani hata kuigusa tu mwanangu sijaigusa. Alafu mwanangu yule mshikaji sasa, yaani toka aniuzie ile mazaga sijamuona tena. Yaani kila nikimtafuta kwenye harakati zangu simuoni. Kila nikiingia mtaani kwake wenyewe hayupo. Ah!
Unajua nini ujue? Sasa ujue mchongo mwenyewe unakuwa mapepe kumbe. Sasa simu yani usiogope kuishika kwa nini yani? Yaani kutoka mazingira yaliyotokea 1 2 3 usishike simu. Kumbe muoga afu mimi nakuona ile sio. Simu kama nazingua baridi ilete hapo kwa msela sio. Nikishakula mjani tu sio ile bwana hivi tata simu nakubali sio. Simu nakubali sio. Au unasemaje ushauri nilokupa?
Sasa nilete afu hela yangu nanirudishia.
Sasa nikupe hela nini wewe unaogopa kutumia simu au?
Ah.
Dufu. Dufu. Samahani nakuomba mara moja.
We nini wewe? Wewe unashinda kusalimia umemwona Dufu au sio?
Mambo.
Unajua mimi ningekuwa naenda kanisani ningekwambia mambo kwa Yesu.
Acha naye.
Nenda kamsikilize.
Hivi Dufu, unataka nikwambie mara ngapi uamini kama mimi kweli nakupenda? Kwa nini hutaki kunielewa?
Soji. Mbona umekuwa ni mwanamke ambaye ni mgumu sana kuelewa? Na mimi nikwambie mara ngapi kuwa sikuhitaji? Hebu naomba uachane na maisha yangu.
Dufu.
Naomba ondoke. Naomba ondoke. Ah, wewe mtu mwenyewe ndio yule pale wewe unamzungumziaga sasa.
Sasa kweli mchumba pindi sema penyewe umemleta dharau, umemchomoa kama vile unamfukuza mwanangu.
Achana naye.
Zauda, Zauda, Zauda.
Unajua Stava na marafiki wengi sana hapa mtaani. Sasa sijui unamsemea rafiki yake gani? Sijui mimi au sijui rafiki yake gani hapa. Hebu nieleweshe vizuri.
Hapana, sio wewe, ni Dufu.
Huyu rafiki yake Dufu. Ehe. Nikikutana na Stava nimwambieje ili amfikishie ujumbe wa Dufu?
Yeye ni aini tu akamwambia Dufu kuwa nampenda sana. Maana mimi kila ninavyojaribu Dufu anielewi.
Yaani biskali mzuri kama wewe, Dufu anakusumbua kwa hiyo. Sasa sikia nikwambie.
Eh.
Kama unampenda hizo taarifa mimi nitazifikisha kwa Stava ili amfikishie huyo Dufu rafiki yake. Na kama ikitokea huyo Dufu amekukataa, mimi nitakutafutia kimwanaume chochote hapa mtaani chenye hela. Ili mradi uwe nacho. Na kama nikimkosa mwanaume mwenye hela, nitajichagua hata mimi mwenyewe. Au unanionaje?
Acha ujinga basi, kuwa serious.
Basi sawa, usiwaze. Niko nakutania. Mimi nitazifikisha hizo taarifa kwa Stava, sawa?
Haya sawa, usisahau.
Kuwa na amani.
Haya.
Hey, mtoto mzuri kama huyu anampapatikia Dufu kwa muonekano gani? Bora angenipenda mimi Shorkani kidogo.
Zauda, Zauda, Zauda nini? Kuna DJ Ngelo baby, baby, baby.
Oya mwanangu, bora nimekutana na wewe leo asubuhi.
Vipi?
Yaani nahisi kama zali kabisa.
Hali gani yani?
Oya, unamjua yule mwana udufu?
Dufu mwanangu mimi nampata.
Eh, huyo huyo mwanangu. Oya, kuna piskali mwanangu imetokea kumzimia mwanangu.
Mtoto soji nampata.
Eh, mwanangu. Kwa hiyo kaja kwangu kaniletea taarifa kwamba nije kukuletea wewe uende kumfikirishia huyo dufu. Kamzimia mwanangu, kampenda.
Kwa taarifa nizipeleke kwa dufu au sio? Baridi basi wenyewe leo limefika. Chekecha basi.
Basi mwanangu usisahau mwanangu. Nakutegemea. Mwanangu piskali kama lile dufu akishindwa mwenyewe tu. Yaani kamzimia, yani yeye ndio demu kamtongoza. Mama.
Asante sana kwa kupeleka ujumbe wangu sehemu husika.
Wewe. Vipi?
Shapo mtaa kati mwanangu hapo nimekutana kademu si kijini si kichawi hata sielewi mtaa huu uko vipi yani.
Hii kianza kuzungumzia mambo ya kichawi ujue mambo hayo ujue mjomba hayo zesheni ujue. Ujue mwanangu umemuuzia mkali wangu simu mwanangu wa simu haina line mwanangu afi inajipiga afi inajipokea sio. Na haijaishia kujipokea na imeongea pia na imetoa maongezi ya kutosha.
Ile simu mbona iko fresh tu? Hii ile mimi simu nimemuuzia iko fresh tu. Wewe ndio unapi simu haina line ikaongea.
Iko fresh au sio?
Wewe ndio wako mwenyewe mapepe tu ule pale ule.
Haina matatizo yote au sio? Wewe mbona unakimbia sasa? Jini anapatikana wapi sasa hizi? Yaani jini mchana mchana huu au sio? Kwa saizi mwanangu unapiga madili napiga mimi ndio umemletea mwanangu dili kama lile pale au sio? Baridi mchekecha basi.
DJ Ngelo baby, baby, baby.
Vipi mwanangu?
Kama gaa.
Unyama au vipi?
Unyama mwingi.
Ngoja nijatokea kijiweni pale.
Ah, kijiweni sijatokea, sema kuna mazingira kwa moja mbili tatu, sio nilikuwa sijaseti, sio Ya, kwa unangetokea ile cheche, sio Waliona ingia wapi hapa?
Au vipi? Baridi. Ah, ninge zangu mtaani hapa sinaona.
Mtaani au sio?
Yeah.
Sema je moja na mbili uje usante mmoja kumbe wewe cheche.
Kivipi yani?
Oa mtoto figa figa imekubali, sio yule mtoto mafuta mwanangu afu kuja kuambiwa mwanangu eti umemchomolea.
Poa sawa. Mimi nikajua naelekeza nini mwanangu? Mbona siku hizi ushaanza kufeli? Sasa unaniambia pigo za yule mtoto mimi wa nini sasa? Alafu sikia. Mimi wewe nishamuelekeza. Kwa mimi simuhitaji wala nini?
Ah. Sasa penye baridi kwa sababu mwenyewe mchongo wa mwisho mimi kwa maelekezo tu ile nimepewa taarifa baridi ile mama nakufikishia nikaona ile mtoto anakufaa. Baridi sema. Ah. Ali mtoto naomba utoe tano unajua ndo ile shida kana watoto maskani hapo unakuwa havuti bangi. Sababu mtoto baridi kwa sababu maisha huna tu.
Dufu. Samahani, na maongezi nawe mara moja.
Maongezi gani haya?
Ni mafupi tu.
Basi haraka.
Aya, sawa.
Poa, chapo basi.
Sawa, nakuja. Asante. Mambo.
Poa, niambie.
Safi mzee.
Mimi niko poa.
Samahani, ujumbe wangu uliupata?
Ujumbe gani?
Kuna rafiki yako nilimwagiza aje kuambia kuwa nakupenda. Sasa sijui kama alikwambia au.
Hivi Soji, wewe ni mwanamke design gani ambao unashindwa kuelewa kitu kinaitwa kukataliwa? Na nikwambia mara ngapi kuwa nimekwambia sikuhitaji? Na pia wanaume wapo wengi sana. Kwani kuna lazima gani kuwa ni mimi?
Sawa, najua kuwa wako wengi, ila ndio hivyo. Nishakupenda Dufu, basi naomba unifikirie mara ya mwisho.
Siwezi kufikiria kwa sababu sikuhitaji.
Dufu. Dufu.
Kwa nini unaniogopa? Kwa nini unanishangaa?
Hapana, hapana, hapana.
Usiniogope.
Mambo zenu.
Mzima.
Mi mzima, sijui nyinyi.
Uko fresh, kumbe upo.
Mi nipo Zungu. Asa Zungu. Bibi sasa kuhusu issue yangu niliyokuambia.
Jambo lako. Mimi mbona tayari nishamaliza, nishamfuata Stava. Maana Stava anakaga sana na Dufu. Ndo rafiki yake. Nikamuelekeza mazingira yote kwamba wewe unamuelewa Dufu. Kwa hiyo mimi nishamaliza, labda ni wao wenyewe tu hawajakutafuta.
Ila mimi sasa sijapata majibu yoyote. Nikajua hujamwambia.
Mimi tayari nishamaliza yani. Yani kama sijui chenga zile, yani kama kiungo mchezeshaji pale mimi nishatoa pasi kabisa kwa mafuadi, labda wenyewe wakose tu. Alafu nisahau kutambulisha wifi yako. Umeona wifi yako? Nimemtoa Uturuki huyo. Ukimwangalia nyuma, yani bonge la shepo, nimempeleka akaongeze manyamanyama. Kwa hiyo ukimwona sehemu yoyote, umheshimu sana.
Ah, sana mmependezana.
Sema nini we mtoto? We mtoto unazingua mwanangu. Yaani kila siku unakuja maskani unatugongea bangi. Ah, nunua basi na wewe. Yaani kila siku umekuwa kutumalizia bangi. Ah, sasa hivi tunavuta nini sisi hapa?
Sikia nikwambie, mimi na wewe namba 1 45.
Oa nyie, mimi mwenyewe nayaweza. Alafu mkiyaweza ya mbele, basi mimi nayaweza ya nyuma.
Oh mwanangu, wewe amini mwanangu. Oa, live mwanangu, mimi nimekutana na jini.
Kumbe wewe cheche mchongo wa mwisho sasa jini unamkutaje saizi yani dakika za mwisho eti jini akutokee wewe ache kuwatokea watu wenye mahela zao.
Kuna siku ananiambia nimekutana na si wapi mwanangu, nikampa maelekezo siku Si kwa mzee nani mwanangu?
Kwa maana yake jini mnajuana, usi?
Mimi sijajua mwanangu.
Bali tuondoke.
Hivi hautambui au haujui kuwa ni makosa makubwa sana kuweka mahusiano na binadamu hasa ya kimapenzi?
Naomba unisikilize kitu kimoja. Kila mtu ana nguvu zake. Kwa hiyo na mimi naombeni mniache nitumie nguvu zangu kadri niwezavyo. Hata hivyo, binadamu naye anaruhusiwa kupendwa. Na mimi pia naruhusiwa tu kupenda binadamu. Au masharti mtaweka mpaka lini?
Hivi hautambui kwamba mimi nina uwezo wa kuchukua nguvu zako na ukashindwa kufanya kitu chochote, ukawa hauna power yoyote?
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Hicho unachokilingia wewe ambacho unaweza kuchukua nguvu zangu, hauko nacho. Labda wazazi waje wakupatie.
Sikiliza nikwambie.
Ndio kaka.
Hakikisha unamfuatilia mdogo wako nyayo hadi nyayo, kila anachokifanya. Sijui umenielewa?
Sawa kaka. Talifanyia kazi.
Zauda, Zauda, Zauda dini. Kuna muda Zauda anapata silazila, akikumbuka anopitia. Kuna muda Zauda anapata silazila, akikumbuka.